Asante kwa upendo wako na ukuu ulionao juu yetu. Wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Umetawala, umetukuka sana, heshima na utukufu ni vyako. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Karibu sasa. Karibu kwa ajili ya siku ya leo. Sasa ibada yetu ya leo ambayo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 4, tarehe 4. Ibada yetu ya leo ni ibada ambayo tunajazia au tunaendelea kukisema kile ambacho Mungu ametueleza kuhusu mwaka wa Agano Jipya. Haleluya. Kuhusu mwaka wa Agano Jipya. Tukumbuke Mungu ametuambia mwaka 2026 ni mwaka wa Agano Jipya. Tukasema kwamba Mungu aliponena haya alimaanisha kufanya agano jipya, ambalo agano hilo linavunja agano la kwanza. Agano linapokuja jipya, kumbuka agano la kwanza linakufa automatically, sio kwamba kwa kupanga, yani inakuwa ilivyo. Kila linapoingia agano jingine, agano la kwanza linakufa, haliwezi kuwa hai tena, linakufa. Kwa hiyo nikawaambia hivi, kwa mantiki hiyo, maagano yote katika dunia kuanzia kwa mtu mmoja mmoja mpaka kwa kanisa na maserikali za duniani, maagano yote Mungu anakwenda kuyabatilisha. Anayabatilisha. Atafanyaje? Atabatilisha. Sasa utaniuliza swali nami nakujibu kwamba abatilishe mpaka maagano ya watu wa giza, na mimi nakwambia ndiyo, na mpaka ya watu wa giza atabatilisha. Kwa kivipi? Ya watu wa giza atayaangusha, atayaharibu, na wao watarenew maagano yao, watayafanya upya maagano yao kwa miungu yao, lakini hayatashinda lile agano kuu la Mungu analoliweka kwa ajili ya watu wake. Agano la Mungu litashinda maagano mengine yote. Ndio maana nikawaambia watafanya maagano kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, lakini hayatashinda wala kuharibu agano la Mungu katika mwaka huu wa Agano Jipya. Agano Jipya la Mungu hili litakwenda kuharibu maagano yote ya wategemea miungu. Ndio maana nikasema Mungu anapotaka mlitangaze ni kusudi kufanya agano jipya kwenye kila eneo na kila pahali. Na likitangazwa hivyo litakuwa linavunja na kuyaharibu maagano yote walioingia kwa miungu migeni, hata watu ambao hawakuhusu. Yale maagano wanayoingia yataharibika. Kwa nini? Kwa sababu wakati unatamka lile agano la Mungu aliyotoa Mungu moto ulao, popote unapokuwa ambapo miungu mingine imetamkiwa au imetamka maagano ya ulimwengu wa roho wa giza kwa ajili ya kushinda. Maana kumbuka, kila agano maana yake ni kwa ajili ya kuwashindia watu wake wa upande wake. Kwa hiyo ukitamka la kwako, miungu yote inakuja, na Mungu wako aliye mkuu aliye hai mwenye nguvu anakuja. Akija Mungu wako aliye mkuu aliye hai, kumbuka ile miungu ya wale wengine itanyamaza na collapse. Ndiyo maana Eliya Mtishbi alipokuwa pale juu mlimani, mlima Karmeli. Unajua maandiko tunayasoma kwa kawaida kawaida hatuyajui maana yake sana ndani. Ni mpaka Roho wa Mungu atusaidie kutujulisha kilichoko pale. Watu wengi tunajua tu Eliya aliomba Mungu, Mungu akashusha moto, ikawa hivyo, manabii wa Baali wakachinjwa, iliisha hivyo. Sawa, ni kweli, lakini sikia, kulikuwa na maana. Nabii Eliya yeye pekee alijua siri za Mungu aliye hai. Wale wengine wote pale walikuwa hawajui kitu. Ndio maana Mungu alipomwambia akamwambia waamuru waambie manabii wa Baali wachukue ng'ombe na wao watoe sadaka kwa miungu yao. Naomba uone competition ilivyo ya ajabu hii. Watoe sadaka kwa miungu yao kwa kujenga madhabahu yao ili wamuite Mungu wao. Alafu Kikubwa ni kwamba anataka ili Mungu mimi nionekane ndio Mungu niliye mkuu, utawaambia wao ndio waanze. Wajenge madhabahu yao. Mungu anajua kwa nini wale waanze. Alafu watoe sadaka yao, wamuite Mungu wao, wewe ukisubiri. Kumbuka Eliya alikuwa pale mlimani na yeye. Wale jamaa wakajenga madhabahu yao, wakachinja ng'ombe wawili, wakamuita Baali aitike ili kusudi moto ushuke uanze kulamba sadaka ile kwamba Mungu wao amejibu. Eliya akawa pale. Kwa nini Mungu Baali hakujibu? Na wakati wale jamaa miaka yote na siku zote wakimuita Baali anaitika, anafanya. Mungu Baali, sio bahari. Bahari ni ile maji unayoona yale maji ndio bahari ile ya Hindi, nini Atlantic, hizo ndio bahari. Ile inaitwa Baali, B A A L, Baali, Baal-zebub au Baal Peori, ndio miungu ile. Sasa huwa walikuwa kawaida wakimuita anaitika miaka yote na siku zote miezi yote. Lakini siku ile alipoitwa pale, kwa nini alinyamaza? Sababu ni hii. Eliya alikuwa pale kwa ajili ya Mungu aliyefanya agano na Abrahamu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo yuko pale kumwakilisha Mungu huyo. Na ukawa ukijua Mungu huyo ni mkuu kuliko miungu yote. Na yuko na Eliya pale. Kwa ile miungu ya wale jamaa sio kwamba ilikuwa haijafika pale, ilifika. Baada ya kufika ikakuta kuna Mungu mkuu aliyeumba mbingu na nchi yuko pale. Ile miungu ya Baali ikanyamaza, haikutoa majibu. Wanalia, wanalia, Eliya anawajoke. Akaanza kuwaambia, muiteni maana ni Mungu, inawezekana amesafiri. Mumuite arudi, safari yake agairishe, ndio maana yake. Au labda amelala usingizi, mwamsheni. Jamaa anawafanyia joking. Mwamsheni, inawezekana amelala usingizi. Wale jamaa wanaendelea wanaita. Imefika jioni wakaona Mungu wao ajibu siku hiyo, wakaanza kuchukua viwembe, kajikatakata miili yao ili damu yao wao iwe sababu ya yule Mungu Baali kuitika, maana ndio ya mwisho. Walimuita kwa viapo, akuitika Baali. Wakaona watumie damu zao wenyewe ili Baali ainuke. Na ndio nawaambia Mungu aliposema msichanje miili yenu kwa chale, alikuwa na maana hiyo. Damu ya mtu ni uhai. Damu ya mtu inaongea. Wakati damu ya mtu inapotolewa, ile miungu inakuja kufuatilia damu ya mtu inatolewa kwa sababu gani naitika. Ndio maana mganga anapokuchanja chale anakuingiza agano na kuzimu na mauti. Kwa nini? Kupitia damu yako mwenyewe, sababu damu yako inapotoka inatoka na sauti. Damu ya mtu ikitoka inatoka na sauti. Hata ukijikata na wembe, usiache damu inatiririka umekaa kimya kama bubu. Isemee damu kwamba sijamwaga damu hii kwa ajili ya kafara yoyote ama kwa ajili ya tukio lote baya, bali damu hii imetoka kwa bahati mbaya kwa kujikata au imejikwaa na mambo kama hayo. Alafu unaifunika damu ya Yesu, damu yako isinene mabaya na isiite mashetani au wakaja kuichukua kuinywa. Inakuwa na ulinzi. Usijikate ukaiacha. Wamama au wanawake wengi ndio wanafungwa sana, wajui sababu gani? Ngoja nikutonye kidogo leo. Wengi wanajua kitu kimoja tu, kwamba wanawake adui yao namba moja ni shetani, na ni kweli. Kwa sababu pale Edeni Mungu alisema nitaweka uadui kati yako na uzao wa mwanamke. Kwa ukweli uadui wa shetani na mwanamke ulianzia pale Edeni, ni kweli. Ndio adui wake wa kwanza mwanamke, ni kweli. Ndio maana mwanamke anamtumia sana shetani, ni kweli. Hiyo ni kweli. Lakini namba 2 ambao watu hawajui, mwanamke, kwa sababu mwanamke amewekewa mzunguko wa hedhi, yani ule mwezi. Mnafahamu sasa ninachosema? Ule mzunguko wake wa hedhi ni lazima, ni lazima, sio hiari, ni lazima utoke. Kwa ukitoka ni damu inatoka, damu ikitoka inazungumza. Hedhi maana yake nini? Maana yake ni lile yai ambalo Alijapata virutubisho kuweza kutengeneza kuwa mimba. Sasa limefika muda limeshakomaa, sasa linaharibika. Sababu gani? Halina kirutubisho kilichokuja nini? Kurutubisha. Ndio linaharibika, ndio unasikia mtu anafanya nini? Ana bleed. Ndio unaona mtu akipata mimba, unaona hableed tena. Sababu gani? Mzunguko haupo, maana ndani yake kiumbe tayari kipo. Kwa hiyo biashara hizo za mayai na nini usiku aje imekwisha. Haleluya. Kwa sasa damu ile inapotiririka mwanamke, kumbuka, nisikilize, damu inaongea. Ile ilikuwa ni yai ndani ya mwili wako ambayo ilikuwa lazima liwe baadaye liwe kuja kuwa nani? Kuwa mtoto baada ya kurutubishwa na mbegu ya kiume. Sasa limekufa, ndio linatiririka. Linamaanisha nini? Damu inasema nini? Inazungumza kwamba mimi nimetoka kwa sababu nalalamika, kwa sababu nimekosa mbegu, nimekosa mbegu ya kurutubisha, kwa hiyo nimeharibika, mimi nimekufa, kwa hiyo nimetoka. Analalamikia kizazi, uzao wake, kwa hiyo inatiririka. Mapepo ulimwengu wa roho yanasikia sauti ya damu na harufu ya damu, yanaenda kufuata. Kwa hiyo ndio maana watu wengi ambao kimsingi hawajaokoka au hawana protection ya kiungu, unakuta wanavamiwa na mashetani sana, na wengi sana wanapata shida, wanasema unajua wakati wa bleed yangu tumbo linakata sana. Sio kweli, ni kwa sababu mapepo yanakunywa damu. Ndio maana ukiombewa inakata ile hali. Kwa nini inakata? Wana sasa tutakwambia unajua sababu gani? Hamna sababu. Wengine wanapata, mbona hawaumii? Kwa nini wewe unaumia? Kuna kitu kimefanya agano kupitia damu yake huyu mtu. Mmezubaishwa. Haya, na kuna wengine ambao maumivu hawapati kabisa lakini ana bleed. Kumbuka kuitendea haki hiyo damu isemee kwa ulinzi ili kusudi iwe salama, mashetani wasiitumie. Na ndio wale wanavaa pedi wasiende kutupa tu barabarani. Naonaga watu majalala mengi mapedi yao wanatupa. Acha kufanya hiyo biashara. Majalalani nimeshawahi kuwaeleza ni moja ya malango ya kuzimu jalalani. Sio chooni peke yake, choo, jalala, baharini, mitoni, maziwani, kwenye miti mikubwa kule wapi, porini na maji ya panda, yote malango ya kuzimu hutumika kupitia pale. Kwa hiyo usikubali, ni heri ukachoma moto pedi, choma, teketeza. Usiache vikaenda bure vitu vyako kutumika na ufalme wa giza. Kwa mapepo yakizoea kunywa damu ya yule mtu, yanaanza kumuinda na kuanza kumfanyia mambo ya hila. Ndio unakuta mwanamke huyu ana matatizo mengi ya ajabu ajabu. Anasema wanawake wana mashida mengi kweli. Watu hawajuagi nini. Cha kwanza nawaambia ukweli ni kwa sababu ya mzunguko wao wa hedhi. Mapepo chakula chao kikuu na agano lao kuu ni kupitia damu. Iwe damu ya mtu, damu ya mnyama, lakini damu. Wanaume muda wa mwaga damu hawana. Baada ya kutahiriwa imeisha. Ndio na wao hawana fighting kubwa na mapepo. Wanawake ndio shughuli wanayo. Sina kueleza mambo yako wazi. Mnaita UTI inawatesa wanawake sana. Unajua sababu unajua sababu gani? Sababu yote hayo ni sio kweli. Sababu vyoo vingi havifanyiwi maombi, havitakaswi. Na chooni ni miongoni mwa lango kuu la kipepo la kuzimu, majini hutumia vyooni kuwakamata na kuwakabili watu wengi. Asilimia kubwa ni wanawake hupatikana kupitia vyooni na kueleza ukweli. Watu wengine wameokoka lakini vyoo vyao haviombei, hawajatakasa vyoo vyao. Mimi nilikuwa Muislamu. Nilikuwa Muislamu. Wanaonifahamu wanafahamu. Majina yangu wa nyumbani kwa mimi jina langu ni Ahmad Ayubu Isa. Wengi walizoea kuniita Hemedi kwa sababu ya jina Ahmad ni kidogo inakuwa gumu kwao. Waita Hemedi, Hemedi ndio wamezoea kuita Hemedi. Mpaka leo naita Hemedi watu wengi. Lakini majina yangu kamili ni Ahmad Ayubu Isa. Sasa tumesoma dini ya Kiislamu na mimi nimesoma tangu nikiwa mdogo, nimesoma Almadrasati Nuru. Tulifundishwa, miongoni mwa kufundishwa viumbe majini tulifundishwa, na ziko sura zake za majini ziko nyingi ndani ya Qur'an. Lakini moja kamili ambayo ni kubwa ni sura Jini, Qur'ani 72. Inaongea majini peke yake. Lakini ukiacha hapo sasa kuna sura za surati Nas. Surati Nas naye pale kuna wanadamu na majini. Eti wameumbwa waabudu Mwenyezi Mungu Allah. Hiyo nayo ipo. Lakini sikiliza, katika mafundisho ya kwenye Qur'an, mafundisho ya katika Uislamu, Yanafundisha kuwa na majini wa aina mbili wanaokaa chooni. Majini wa aina mbili hawa, mmoja ni jike, mmoja ni dume. Lakini mmoja anaitwa Khabaith, wa pili anaitwa Khubuth. Khabaith na Khubuth. Unapoingia toilet kwa wale jamaa zetu, unatakiwa kutanguliza mguu wa kushoto. Waislamu wanafahamu, wanaojua hii elimu. Wanaingiza mguu wa kushoto anapoingia, anasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith. Narudia. Anaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema Allahumma inna a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith. Maana yake nini? Anasema najikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyelaaniwa. Alafu ninapoingia chooni au toilet, najikinga dhidi ya majini khubuth na khabaith, ambao mmoja ni dume, mmoja jike. Khubuth anakaa kwenye mlango wa choo, khabaith anakaa ndani ya tundu la choo kwa ajili ya kupokea cha mtu kama agano. Wengi hawajui, lakini nawaambia kinyesi cha mtu chaweza kuwa agano. Mapepo, majini wapo wanaokula kinyesi. Nakueleza, niko naongea vitu live ambavyo viko ukweli. Waganga wanafahamu, wanajimu wanafahamu, maustadhi, maalimu wengi wanajua, wafuga majini ninachokisema wanakifahamu. Kuna maagano ya kinyesi cha mwanadamu na kuna agano la damu ya mwanadamu za aina zote, damu ya hedhi na kadhalika zote. Kwa hiyo wale wanapokuja kukaa chooni pale wanakuja kufanya hiyo kitu. Na maji mnayooga, si kwa nini nimeingia somo hili nazungumza mambo ya agano. Maji mnayooga yale, mwili wa mtu una kibali chake, mwili wa mtu una neema yake, mwili wa mtu una utawala wake. Wengine wanaita nyota. Okay, twende hivyo hivyo. Ndio maana unaona waganga wengi na mushirikina au washirikina wengi wanataka na kuyahitaji sana maji yaliyooshewa maiti. Sio maiti ni bora, wanataka ule utu wake wautumie. Wewe ukioga maji yako hauwezi kuja kuomba maji yako, wewe uko hai utakataa. Lakini wangeyapata wangeyachukua. Ndio maana mna heri nyinyi mnaoga maji ambayo maji yenu yanaenda chooni moja kwa moja kuliko mabafu ambayo mnaoga maji yanatokea kwa nje kule. Uwe makini sana. Maji ya mtu aliyekwisha kuoga yaweza kukufunga wewe uliooga, na yaweza kutumika kumnufaisha mtu mwingine kwa ajili yako. Kibali chako kikasomeka kwa mtu mwingine akatumia kwa niaba yako wewe, ukaonekana ni bosi mahali fulani na wewe sio bosi, uko mahali kwingine. Kuna mtu amesimama mbele yake, yuko mahali fulani kwa ajili ya wewe, ni maji ya kuoga. Kwa hiyo wale mashetani wanapokaa kule kwenye choo hufanya vitu vyote vinavyokueleza, kinyesi, maji aliyooga mtu, damu ya hedhi hizo wanawake akioga zinaenda vile, wanachukua. Mmekuwa mkisikia na mkiona watu wanasema ameparalyze chooni, alianguka chooni paa akafa, si alikuwaje chooni akapinda, si mdomo akawaje? Ni yale majini khubuth na khabaith. Kwa kwenye Islamic wanakufundisheni juu ya kujikinga na majini hawa. Wanakwambia tanguliza mguu kushoto na useme neno hilo, Allahumma inna a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith, ili kusudi ujikinge na hao majini wawili. Na majini hao wengine wajuaji, mimi nakueleza wana jinsia mbili, mmoja wa kiume mmoja wa kike. Hayo ndio mambo yaliyopo dunia hii. Sasa katika maagano mbalimbali, Elijah au Elia akiwa pale katika mlima Karmeli, wale mapepo majini bahari walipomuona Mungu wa Elia yuko pale, walishindwa kuitika. Wale manabii wa Baali wakajipiga na nyembe kwenye miili yao, damu itiririke, ili miungu yao ikiwezekana kama iko mbali isikie harufu ya damu yao ije kuitika kwa maombi yanayoomba. Sababu pale ilikuwa ni kufanyika agano kuu la Mungu mmoja ashinde.
Mungu wao akanyamaza kimya. Sio kwamba amenyamaza haitikaji. Miaka yote, siku zote, miezi yote na wiki zote anaitika. Lakini siku hiyo sababu Mungu aliye wa kweli yuko na nani? Na Eliya pale, miungu mingine haiwezi kuitika. Haleluya. Sasa ikafika zamu ya Eliya, akajenga madhabahu ya Bwana iliyobomoka. Maana yake nini? Akaanza kutubu makosa waliyofanya kwa kuabudu miungu migeni na kuipa kipaumbele kuliko Mungu aliye hai. Ndio maana yake wakajenga madhabahu pale. Baada ya hapo akawaambia watu, leteni mawe 12 ili kwa hesabu gani? Hesabu ya wana wa Yakobo. Alikuwa na maana kubwa, anaangalia agano imara liko kwa nani? Kwa Yakobo. Mawe 12 leteni, wakaweka. Amechinja wanyama wale, akachukua kuni weka pale, akamwambia sasa sikilizeni. Anawatuma watu walioamini Mungu, wanaojua huyu jamani ni nabii. Akaambia leteni mapipa 12 hapa. Wanaenda watu wanaenda mtoni, wanachota, wanajaza, wanajua ni 1 2 3, wanamwaga awamu ya kwanza. Rrr, pipa 4. Awamu ya pili wanajaza pipa zote 4, mwaga rrr, 8 hizo. Ya tatu rrr, 12. Akaambia tayari. Angalia anachoomba yule jamaa, anasemaje? Anasema Mungu, haya yote nayafanya kwa ajili ya neno lako. Wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, naam Mungu wa Israeli. Anaambia nimesimama na kuyafanya haya kwa ajili ya neno lako, na ili kusudi, naomba uone, na ili kusudi mioyo ya watu hao wote ikurejee wewe. E Mungu unisikie, e Mungu unisikie. Moto ukashuka ukaramba wale ile sadaka nzima, mawe yote, maji yote, ikawa pale ni mavumbi kabisa. Watu walipoona wakaenda kifudifudi chini, wakamwabudu Mungu aliye hai. Ndiye akamwambia manabii, kamateni manabii wa Baali, wakawachinja wakawamaliza. Sasa nataka uone kitu gani? Nataka uone kwamba Mungu utazama agano lake alilofanya imara kwa watumishi wake, na huwa halipinduki, bali linashinda madhabahu za giza na mambo yote na maagano yote waliofanya na wanayofanya watu wasio mwabudu yeye popote walipo, hata kama wamekaa kwenye kiti cha kifalme. Maana siku hiyo wakati anafanya mambo haya Eliya, ni kwa sababu ya Ahabu aliyekuwa amekalia kiti cha kifalme, ambaye alimuoa mwanamke aitwaye Yezebeli. Yezebeli ambaye mtoto baba yake alikuwa ni kuhani mkubwa wa miungu Baali, na Yezebeli akawa na roho ya kishetani ndani yake, akawa na manabii 200 anawafundisha habari za uganga na uchawi. Huyo jamaa, huyo dada akamlaghai mtu wa Mungu Ahabu ambaye alikalia kiti cha kifalme, yani yeye anaongoza nchi, akalagaiwa, akapindua madhabahu, akafanya yasiyofaa mbele za Mungu aliye hai. Mungu wa kweli akaondoka katika Israeli kwa ajili ya Ahabu aliyekubali kulaghaiwa na mwanamke aitwaye Yezebeli. Kwa hiyo Mungu akasikia wivu, akaamua kuliamsha agano lake, akalikumbuka lile agano lake na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Eliya akasema, mimi nitakuwa msimamizi wa jambo hili, nitahakikisha jambo hili linatekelezeka, na Mungu aliye hai wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo anaabudiwa katika haki na kweli, anabaki kuwa Mungu pekee katika Israeli yote. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anapofanya agano lake sio jambo la mama. Yes, sio jambo la mama, ni jambo ambalo lenye nguvu na lina maana kubwa. Hatusemi kwamba maagano mengine hayapo, yapo, lakini ngoja nikwambie, niko kukuambia kwamba agano hili la agano jipya ni kuu kuliko yote. Yaani maagano yote yaliyofanywa kwa siri, yaliyofanywa kwa wazi, popote pale yataanguka, yataanguka chini. Kazi yangu na kazi yako ni kulisema agano hili popote pale bila kuogopa. Utaona limechukua nafasi, utaona limethibiti, na kila mahali wataona mambo mapya. Kwa Tanzania mambo mapya yanakuja, kwa Afrika Mambo mapya yanakuja dunia yote, mambo mapya yanakuja kwa kanisa, mambo mapya yanakuja kila mahali. Bwana anapindua meza za watu wabaya, anapindua meza za watesi, anapindua meza za wabovu wote, anapindua meza za wachawi. Kwa sababu gani? Ni mwaka wa agano jipya ambalo Bwana amelifanya, amelisema kupitia hapa, na dunia itatembea kwa hilo. Yaani nisikize, wanataka ama wataki, hivyo ndivyo ilivyo. Kila kitu kitakuwa kipya mwaka 2026, yote yatakuwa mapya. Nakwambia yatakuwa mapya. Shika haya maneno, shika maneno haya ninayokuambia mchana wa leo, yashike kwa makini. Utaona sio jambo la kuuliza uliza, kuanzia kwenye kanisa, kwenye serikali, mataifa yote, utaona maajabu, mambo mapya, mambo mapya. Jana tu pale Wamarekani wamemchukua rais wa Venezuela ndani ya ikulu, ndani ya ikulu. Makomando wa Marekani wametuma na Trump kumchukua jamaa yule rais wa Venezuela. Wanajeshi, wana makomando wao, wana kila kitu, ulinzi wa kila namna. Urusi wanamsaidia, China wanamsaidia, lakini bado Marekani aliingia mpaka ikulu akamchukua rais na mke wake. Ninavyoongea na wewe hivi wako New York wakiwa wafungwa mahabusu na pingu mkononi, ambaye juzi tu alikuwa rais. Baada ya kuondolewa, wananchi wa Venezuela wameenda barabarani, wamejaa mitaani, wanashangilia. Sanamu ya yule rais wameiangusha, wanashangilia. Kwa nini? Rais wao alikuwa anafanya utekaji, anawaua wapinzani, anawaua, mambo mengi ya ajabu ajabu yanafanyika, anatoa go ahead. Amerika akasema okay, acha hiyo kitu. Jamaa sema mambo yetu wenyewe, nchi yetu, hakuna kutuamulia. Hey, hey, hey. Akasema okay, hakuna kuamulia. Haya. Maduro huyu, Maduro, hata Maduro huyu, Maduro. Maduro anaitwa kitu kama hicho, Maduro, Rais Maduro. Umemchukua na ni Mkristo. Hata si Marco Maduro si kitu gani? Wamechukuliwa. Wamebeba. Huyo ndio Mungu. Mwaka wa agano gani? Agano jipya. Unapoona yale ndio inakueleza ni pindua pindua imefika. Pindua pindua imefika, pindua pindua. Yale uyaonayo kwingine utayaona yakitokea kila mahali. Kila pahali utayaona yakitokezea. Kwa sababu Mungu amesema ni mwaka wa agano jipya. Mambo yote yatakuwa mapya. Mambo yote yatakuwa nini? Mapya. Kila upande. Hakuna pahali pa kukosekana. Haleluya. Kila pahali Bwana atatenda jambo jipya. Kila pahali atafanya mambo mapya. Nashukuru nimekuona dada yangu ameingia pale na ujumbe juu yako wewe mwenyewe. Kwenu ulikozaliwa, kwa baba yako, kwa wazazi wako kule. Kule kule kwenu kule, si Machame panaitwa jina gani pale? Bwana amenena nasi kwamba mauti pale kwenu bado ipo inazungumza. Kwa iende kafutwe iharibiwe pale isibaki. Inasema nataka mtu mwingine. Kwa umeingia nimekuona, naona Mungu alivyo mzuri. Na Bwana anasema na wewe kwa sababu ya nini? Mambo yaende sawa sawa. Kwa hicho
Ni kweli.
ndio kifuatacho.
Ni kweli, ni kweli. Wakati wa mwaka mpya nilikuweko kule kwa baba na alisema tulikuwa tunaomba, akasema ni kitu gani kiombewe? Baba akasema tuombe kukataa mauti. Na kitu hicho tu ndo tulichoombea.
Sawa. Amina. Kwa ifanyike hiyo, na sadaka kwa ajili ya eneo lile wakfu kwa Bwana, kisipite chochote ambacho Bwana hajaruhusu kipite. Walinzi wasimamie hilo eneo, walinzi malaika, ili uharibifu usitokezee, kwa sababu hizi ni roho, sio eti ni roho ya Mungu ya watu wanafikiri. Sikiliza, ukisikia Mungu anasema roho ya mauti, sio ya kwake, maana yake ni roho ya kuzimu. Bible inasema ya kwamba na agano lenu mlopatana na mauti na kuzimu, na mauti na kuzimu litabatilika. Mauti na kuzimu ni ufalme wa giza. Haya, sikiliza, fungua kitabu cha Yeremia 34 31 31, Yeremia 31 mstari mpaka 34 mstari. Fungua hiyo. Tumesema ni mwaka wa agano jipya ambalo Bwana anafanya. Nimekuambia Mungu huvunja maagano mengine, hata yake mwenyewe yaliyopita na wakati, Mungu huyavunja. Na yale ambayo watu hawayafuati, Mungu huyavunja. Nisomee Yeremia 31 31 mpaka 34 mstari, inasemaje?
Angalia, siku zinakuja, anasema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika ardhi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, anasema Bwana.
Ehe. Ehe. Hey. Hey. Ndiyo. Hey. Hey. Ndiyo.
Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, anasema Bwana.
Hey. Ndiyo.
Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata yule aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana.
Ndiyo. Hey. Hey. Ehe.
Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Amen.
Amen. Nenda 32 mbele yake, 32 nenda 36 mstari mpaka 41 mstari. 32 sura ya Yeremia 36 mstari mpaka 41 mstari. Ehe.
Basi sasa Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, katika habari za mji huu ambao ninyi mnasema juu yake maneno haya,
Basi sasa ehe, ndio maneno haya, ehe,
umetiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni.
ehe, ndio, tazama,
Tazama, nitawakusanya na kuwatoa katika ardhi zote nilizowafukuza katika hasira yangu na uchungu wangu na ghadhabu yangu nyingi, nami nitawaleta tena hata mahali hapa, nami nitawakalisha salama salimini, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao.
ehe, ehe, ehe,
Nami nitawapa moyo mmoja na nia moja, wapate kunicha siku zote, kwa mema yao na kwa watoto wao na wao baada yao.
hey, ndio,
Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema, nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache.
kicho, ehe,
Naam, nitafurahi juu yao niwatendee mema, nami nitawapanda katika ardhi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote.
Amen, haleluya. Mungu hapa anazungumza, anaongea na Wayahudi waliokaa katika nchi ya Babeli. Babeli kwanza ni nini? Tukiacha neno si kitu gani, sikiliza. Neno Babeli lina maana ya lile najis, niseme najis au niseme chukizo. Yes, hiyo ndio chukizo. Babeli ni chukizo la uharibifu ambalo lilianza na mtu mmoja aitwaye Nimrodi, mnakumbuka? Wakawa wakijenga mnara Ili wapambane na Mungu ali hai. Hapo paliitwa chukizo Babeli mkuu. Kwa sababu gani? Ni chukizo kuu lilikuwa la kuenda kumkufuru Mungu ali hai. Kwa wanaposikia hili wakiwa katika utumwa wa Babeli, mfalme wa Babeli alikuwa anaua watu kwa upanga wake na damu inamwagika chini, iko chini, iko katika nchi ile ya kutosha. Mungu anawaambia Wayahudi hapa ya kwamba nitachokifanya, ninataka nifanye agano jipya kwa sababu nataka niondoe upanga wa mfalme wa Babeli uliomwaga damu nyingi za watu wangu, na utawala wake ulio mbaya umekandamiza watu wangu wasio na ibada ya kweli na haki, wasio na ule uhuru wao, wanaishi katika mazingira ya tabu tabu, kujifinyafinya na hawana uamuzi wowote. Kwa hiyo lazima nifanye agano jipya ambalo hilo agano litabatilisha hayo mnayoyaona. Kwa hiyo kama kuna kitu batili kipo katika ardhi yenu, katika eneo lenu, Mungu akitaka kuondoa kilichopo, jambo mahususi na makusudi ni anafanya agano jipya katika nyumba hiyo. Neno nyumba haimaanishi uliojengwa matofali peke yake, no. Nyumba maana yake ni mji mnaokaa, nchi mnayokaa. Mungu huita nyumba. Ndio maana anasema nyumba hii ya Yuda, nyumba hii ya Israeli, maana yake nitafanya agano jipya. Kwa hiyo popote watu wake walipo, Mungu utafuta mtu mmoja kwa ajili ya kuingia naye patano, ili kusudi kuponya nchi, ili kusudi kuponya maeneo yake, ili kuponya familia yake, ili kuponya ukoo wake, ili kuponya chochote ambacho Mungu amekusudia kuingilia kati, ili ainue mkono wake madhubuti, ili aweze kuokoa watu wake, ili atetee watu wake, awasaidie watu wake. Mungu ingia agano jipya ili kuvunja maagano yaliyo mabaya, maagano ya giza, maagano ya uchawi, maagano batili ambayo watu wabaya wameyaweka, ambayo watu wabaya wamewakalisha mahali fulani. Kumbuka mfalme wa Babeli amekaa kwenye kiti chake, kile kiti chake cha uharibifu na uovu, cha miungu migeni, miungu iliyopewa sadaka za shetani, miungu ambayo imepewa sadaka za madhabahu za giza. Hiyo miungu Mungu anaikataa. Mungu hataki kusikia. Maana sikiliza, ulimwengu wa roho wa giza umwaga damu na kisha umwaga damu nyingine tena kufidi damu ya kwanza ili kuifisha ya kwanza, lakini kila damu inadai damu, damu inadai damu. Lakini Mungu aliye hai, aliye hai, Mungu wa kweli aliye moto ulao, yeye Mungu anaposema na sisi mahali hapa akasema ya kwamba ninafanya agano jipya katika dunia, lakini naanza Tanzania. Tanzania hii nitaanzia hapa, agano jipya. Maana yake watu wanataka ama hawataki, wataona agano jipya kuanzia kwenye ndoa, familia yao, kila pahali. Hakuna pepo atakayebakia, hakuna uchawi utakaobakia. Kila miungu itaanguka, kila falme zitaanguka. Mungu anapindua pindua mamlaka zao, Mungu anapindua pindua uchawi wao, Mungu anapindua kila kitu, Mungu anapindua. Hakuna ufalme utabakia. Maana watu walitumaini uchawi, wamekalia viti kwa namna ya uganga, wamekalia viti kwa namna ya uchawi. Mungu anasema wamejenga madhabahu, wameweka maagano na miungu migeni. Sasa nainuka kwa ajili ya agano jipya, ili kusudi kupindua maagano batili, ili kuangusha maagano batili. Na mtaona haya nisemayo mahali hapa, na mtasikia haya nisemayo mahali hapa. Kwa masikio yako utasikia, kwa masikio yetu tutasikia, kwa macho yetu tutaona. Nimewaambia change is a must, mabadiliko ni lazima, na mtaona badiliko likitokezea kila upande. Hii jambo sio story ya kutunga, hili jambo sio hadithi, hili jambo ni dhahiri, litadhihirika from now, litadhihirika kuanzia leo, halitabakisha chochote. Kila ategemea miungu migeni atapinduka, ategemea uchawi atapinduka. Natangaza Kwenye anga la Tanzania, natangaza kwenye anga la Afrika, natangaza kwenye anga dunia nzima, natangaza kwenye ardhi ya Tanzania, natangaza kwenye ardhi ya Afrika nzima, natangaza kwenye ardhi ya ulimwengu mzima ya kwamba yeyote ategemee uchawi, yeyote ategemee uganga, yeyote ategemee nguvu za giza, yeyote yule ategemee mambo hayo, lazima aanguke chini, lazima aanguke chini, ataanguka chini. Hey, hey. Ha, la, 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 la. Ha, ha, ha. Ataanguka chini. Sikiliza, Bible inasema nabii mtampima kwa maneno anayotamka, yasipotokezea huyo sio wa Mungu ali hai, mumkatae. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, haya ni yasemayo hapa, madhabahu ya Mungu moto ulao, na yasema mchana peupe, jua ni shahidi, ardhi ni shahidi, nafsi yako ni shahidi. Mnakwenda kuyaona mabadiliko kwenye kila eneo, na kuambia mtamtukuza Mungu aliye hai, mtamtukuza Mungu moto ulao, utamtukuza Mungu aliye hai. Tutayaona kwa macho yetu, tutaona kwa macho yetu. Elisha akasema, kesho majira kama haya, ngano kwa shekeli. Njaa imetawala miaka mitatu, chakula hakuna. Nabii anatabiri, anasema kesho majira kama haya, ngano kibaba kizima kwa shekeli. Mtu mmoja mlinzi wa lango akasema, hata kama Mungu angefungua madirisha mbinguni, hiyo jambo lisingewezekana. Nini? Yule jamaa anaona mazingira alivyo, mazingira ni ya njaa kali, hiyo jambo haliwezekani. Oh, ya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, sauti ya Bwana inazungumza ndani yangu sasa hivi. Ya. Yeah. Oh. Haleluya, haleluya. Sauti ya Bwana anasema ndani yangu. Inasema hivi, wale wenye ukoma wanne, waambie watu hawa ya kwamba wanakumbuka story ya wenye ukoma wanne. Wenye ukoma wanne wakaruhusiwa wakae nje ya mlango, nje ya mji. Walipotembea wenye ukoma wanne, majeshi ya Washami yalikimbia wakifikiri ya kwamba wamevamiwa na majeshi mengi. Kumbe ni watu wanne tu wenye ukoma wanatembea. Yeah. Oh. Kishindo cha wakoma wanatembea, kishindo cha wakoma. Yesu rabo shaka rabo bosheke taramasaka babo sheto rika taya pereke sakakata ripo sheketa. Tembea, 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 tembea. Malango ya adui yatasikia sauti ya kishindo, kishindo kikubwa cha majeshi mengi. Ni wewe unatembea, uko na Bwana, majeshi ya Bwana uko nayo. Tembea, kishindo cha wakoma, kishindo cha wakoma, kishindo cha tembea wewe, tembea. Raba bobo bobo sheke tarama saka repo, tembea. Hamjaelewa, tembea, tembea. Huu ni unabii, tembea. Yekete, kila mahali ulipozuiliwa watasikia kishindo cha wakoma. Hiyo miungu ilizuia kwenu itasikia kishindo cha wakoma. Majeshi ya Bwana yako na sisi. Ora kababoshate baba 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 kika kaka kaka repaposhaka enda raboshaka baboshi. Walizuia, wanakimbia. Watembea kwa imani, nakwambia ina maana yangu. Wanakimbia majeshi yote kwako, wanakimbia, wanaachilia mali yako, wanaachia kazi yako, wanaachia nafasi ya uliozuia ya kwako, wanaachia kila kitu. Walizuia vitu kwako. Halo, hamjanielewa? Kuna ugonjwa wanaumwa ni kwa ajili ya waliokushikilia. Wameshika mali zako, Wameshika afya ya mtu, wameshika mali ya mtu, lakini tembea. Kishindo cha wakoma, kishindo cha wakoma. Wewe tembea, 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 shoto kulia, tembea, tembea, usiogope. Na kueleza katika ulimwengu wa roho kuna kishindo cha hatari, kishindo cha hatari, kishindo cha hatari. Bwana anafanya jambo jipya. Ninawaambia Watanzania, jambo jipya lipo, jambo jipya lipo, mambo mapya yapo. Oh, Bwana Mungu moto unao lazima ajulikane, lazima ajulikane, lazima ajulikane. Woo! Piga makofi kwa Bwana, ongeza makofi mengi sana. Babos, rudi, rudi sasa ukae sehemu yako hiyo ukae mwanzoni, rudi ukae. Haleluya, haleluya, haleluya. Hatuendi kama tuonavyo, hatusemi kwa kubahatisha. Watu wa Mungu walio hai, Chanika ni sehemu ndogo sana, kanisa hili la mahali pamoja ni dogo sana, lakini Bwana anasema nimeamua kutolea unabii wa Agano Jipya hapa. Tanzania itajua, dunia itajua, kila kitu mwaka huu kinakwenda kuwa upya, vinakwenda kuwa vipya vyote, mnahusika wote. Halo, Akani alichukua vitu vya madhabahu ya watu wa giza kule Yeriko, akabeba akaficha, sababu anaona ni chuma kikubwa cha dhahabu, mapesa ya sadaka zao ziko pale, akachukua akaficha. Akaenda kuficha kwenye kambi ya Waebrania, akaficha, afa akatulia kimya kana kwamba hayuko. Wayahudi wakaanza kila vita wakiingia wanapigwa, wanapigwa. Joshua mwana wa Nuni akasema hapana, hii sio sawa sawa. Bwana aliniambia kwamba vile alikuwa pamoja na Musa ndivyo atakuwa pamoja na mimi. Akaniambia tena hapata kuwa na mwenye kuweza kusimama mbele yangu. Iweje sasa mimi naongoza kundi hili tunapigwa? Hapa kuna kitu hakiko sawa. Akaenda kuuliza Mungu, Baba, kuna nini kinaendelea? Mbona uliniahidi hivi na tunapigwa? Bwana akamwambia ya kwamba sikiliza, katikati yenu kuna vitu vya madhabahu ya miungu migeni vimewekwa kwenye kambi zenu. Akamwambia Bwana, ni nani? Akamwambia sitakutajia mtu jina lake, lakini ngoja nikupatie kidogo kazi ya kufanya. Ninamjua huyo mtu, lakini sikia, waite wazee wote, weka koo kwa koo. Ukimaliza nitakwambia ita jamaa kwa jamaa. Halafu kuna watu ukifika pale nitakwambia ndio hawa. Kwa hiyo fanya hivyo, nitakwambia, tutakuelekeza tu ni sehemu gani. Akafanya hiyo, paredi ikaendelea, akapata mtu wake ni Akani. Nabii Joshua akamwambia, nenda kalete vitu hivyo basi, kama ni wewe, tuvione kidogo tufurahie. Jamaa akaona anapendwa, nabii amekubali, kumbe nabii anamtega. Akafuata vitu vile vya miungu ya Baali, akamletea mtu wa Mungu Joshua mbele yake. Ndio hivyo, akamwambia sawa, Bwana ameniambia wewe wa familia zako wote wanauawa kwa ajili ya kitu hiki. Mliingiza unajisi katika Israeli. Israeli tukapigwa wote kwa ajili ya kitu hiki, wewe ndio uliyefanya. Sasa angalia kitu hicho. Kuna mtu anaweza kunajisi wenzake kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, kwenye nchi yenu. Mtu mmoja akafanya, mkaingiziwa laana wote.
Mkaishi ndani ya laana hiyo wote. Nisikilize mpendwa, wakati mvua haikunyesha miaka 3.5, Eliya alikuwa nabii wa Mungu, yuko pale. Alitamka neno hilo. Alipoondoka Eliya, aliwaacha kina Obadia na watu wengine 7,000 wasiopiga goti kwa nani? Kwa Mungu Baali. Lakini na wao njaa iliwakumba miongoni mwa watu wenye dhambi, na wao walikumbwa na njaa mpaka alipokuja nabii wa Bwana Eliya. Mungu amemwambia, nimekuamuru kajioneshe kwa Ahabu. Kwa nini Mungu aliamuru Eliya ajitokeze? Sio Eliya alikuwa anaomba, Eliya alikuwa anakula chakula na shiba Sarepta. Kwa sababu ya kina Obadia watu wa Mungu alikuwa anaita Mungu wa Eliya. Mungu uko wapi? Nabii wako alisema neno hili tulisikia. Alimlaani Ahabu waziwazi, akamwambia ninalaani nchi, mvua haitanyesha isipokuwa mpaka nitamke mimi. Akaondoka. Mungu tunakuomba popote Eliya alipo, mlete Eliya baba aje aseme neno, mvua inyeshe. Walikuwa naomba wa jamaa 7,000. Mungu anaandaa majibu kupitia Elijah au Eliya. Anakuja kusema nao na anawapatia competition ili waone kwamba Mungu mkuu na miungu nani ana nguvu. Sio aje kusema jamani, jamani mvua inyeshe, watadharau Mungu. Ikabidi awafanyie nini? Wafanye mashindano ya miungu miwili, Mungu aliye wa kweli na Mungu wa uongo, ili apigwe Mungu aliye hai achukue utukufu wake mwenyewe. The same point leo Tanzania iko hivyo hivyo, Tanzania na ulimwengu wote wataona nisemacho hapa. Haleluya, nisemacho ndio kilichopo, hicho ndio kilichopo. Madhabahu zote za watu wabaya, za wachawi, za waabudu mashetani zitaanguka, na waliotumaini wote wataanguka chini. Nasema tena, I swear before God ya kwamba wataanguka wao na madhabahu zao, hawatasimama tena. In the name of Jesus, hawatasimama tena. Hivyo ndivyo itavyokuwa. Hallelujah, glory. Hallelujah. Hallelujah. Itatendeka hivyo bila mashaka. Bila mashaka. Hawatazuia. Mungu, sikia, hafanyi agano na watu wengi. Anaanza na wachache. Aliongea na Abrahamu, akaongea na Isaka, akaongea na Yakobo, akamwita Israeli, akaja kwa Musa. Mungu anafanya hivyo. Utafuta kwanza mtu mmoja. Mtaji wa Mungu, nikupe siri, hauanzi kwa wingi, anaanza kwa uchache. Na asilimia kubwa Mungu huanza na mtu mmoja. Sema mmoja. Mmoja wao ni mimi, sema ni mimi. Taja ni wewe, mmoja wapo ni mimi, sema ni mimi. Hey. Mahali kwingi Mungu aanze na watu wengi. Asilimia kubwa ni mtu mmoja. Wakati Gideoni anataka kupigana vita, majeshi yake wako 30,000. Mungu anaambia siwezi kushinda vita, niwashindie kupitia umati wote huu, watajisifu hawa. Akaambia weka paredi pale, waambie mtu ambaye anaogopa kwenda vitani, waambie wajiengue. Kujiengua 22 hao hapa. Akasema bado ni wengi hao. Wengi. Waambie tena kama au ngoja walete. Akamwambia njoo nao. Teremka nao huko. Akamwambia sikiliza. Waambie wanywe maji. Lakini nakupa ishara wewe mwenyewe Gideon. Hata kunywa maji kwa mkono hivi watenge pembeni. Wanaokunywa maji kama mbwa analambalamba hivi pa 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 mainamba hivi, waweke pembeni. Alafu niambie wako wangapi? Akatoa watu. Wale wanalambalamba kama mbwa hivi wako 300. Wale wengine waambie hao wengine waambie warudi kambini, waondoke. Nataka kupitia hao 300 hao niwapeleke ili waseme wameshinda wao. Naandaa jeshi dogo ili mimi Mungu nijioneshe ukuu wangu. Usijidharau mtu wa Mungu uliokaa hapa Chanika. Usijidharau mtu wa Mungu uliyekaa Ebenezer Church Supreme mahali hapa. Kwa uchache ulionao wewe ni mkuu sana Tanzania. Maana neno la Bwana liko kwako sasa. Neno la Bwana liko mahali hapa sasa. Liko hapa Ebenezer Church Supreme, madhabahu ya Mungu moto ulao, mahali pa makimbilio.
Bwana amesema, hivyo ndivyo ilivyo. Nawaambia wapendwa, nazungumza nikiwa chini ya anointing ya Bwana, naongea nikiwa chini ya mafuta ya Roho Mtakatifu, ya kwamba haya tuyasemayo yatatimizwa kwa wakati wake, mtayaona. Oh, haleluya, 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 haleluya. Ile tarehe 7 mwezi wa pili na tarehe 8 mwezi wa pili ni siku ya kushukuru Mungu. Bwana asema ni siku mbili za kushukuru Mungu. Kwa nini? Mtayaona kwa macho. Kwa nini? Mtasikia kwa masikio yenu. Mtayasikia. Ninasema mtasikia. Bwana Mungu wetu yeye ni mkuu sana. Haleluya, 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 haleluya. Zile falme na mamlaka zao zinaanguka chini, maana sauti ya Bwana imesikika kama gurumo, kama miali ya moto na radi. Sauti ya Bwana ulimwengu wa inasema ni mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa. Mmeniita, nimeitika, nami nimesema, na hakuna kuzuia, hakuna kuzuia. Mtayaona kwa macho, masikio yatasikia hayo. Agano jipya linakwenda kuangusha maagano mengine yote mabovu. Kila ambaye alitumainia miungu migeni, nataka niwaambie, mtaona anguko lake. Mtaona anguko lake. Nikwambie jambo mpendwa, hakuna jambo linatia raha na amani kama Bwana akisema. Zikiongea akili zangu siwezi jipa tumaini, mashaka atakuwa mengi. Moyo wangu ukiniambia hapa hii kidogo, hapana. Sisemi kwa sababu najua maandiko sana. Ninasema kwa sababu nikisikiacho nina uhakika. Kamanda, ukiona nazungumza vitu mara tatu mara nne, narudia mara tatu mara nne, narudia tu, narudia tu. Kaa chonjo hicho kitu, shikilia hicho kitu. Sirudii kitu kibovubovu. Ukiona narudia mambo mara kwa mara, na uhakikishia ni muhuri, nagongwa muhuri kwenye moyo wako. Saa inakuja ambayo utamtukuza Mungu aliye hai. Saa inakuja ambayo kinywa chako kitakiri kwamba hakika huyu ni Bwana. Yaani kila miungu unayoijua na usioijua. Na sometimes hujui watu kuna mahali upo haujui kuna miungu gani na kudhibiti pale na kudhibiti wewe hujui. Na Mungu anajua hujui. Lakini ukishika agano jipya, nenda na kutuma katika jina la Yesu aliye hai. Nenda kwenye ofisi unayofanya kazi. Nenda kwenye mahali unafanya biashara kwenye mtaa. Nenda pahali umeweka makao yako. Nenda kaseme mwaka 2026 ni mwaka wa agano jipya la Mungu moto ulao. Nenda kaseme. Maombi yasiyo marefu. Tamka hivyo tu peke yake. Ngoja nikwambie, mwenye agano lake ndiye atakayefanya, sio wewe. Wewe mtaje mwenye agano, atakuja yeye mwenyewe. Sio kazi yako, atafanya yeye. Afu utaona matokeo kuanzia siku hiyo ulipotamka neno hilo. Wewe utapiga simu, utapiga simu, utapiga simu, utatuma message, watu wa Mungu, nimeona Mungu. Utasema mwenyewe. Hautasikia raha kukaa nacho moyoni. Utaona ngoja niseme haraka. Hautangoja Jumapili ifike, utaona mbali, Jumapili mbali, utasema mapema. Nini? Nitakuwa kwambia hivi, kila madhabahu na miungu iliyokuwa pale kwa maagano hayo, walioweka uwafahamu, wameweka kwa niaba yao wenyewe, kwa ajili yao wenyewe ili watawale, lakini wewe umeingia pale ukasema hivi, kwisha kazi. Tanzania mpya inakuja, ipo sasa. Afrika mpya inakuja, ipo sasa. Kanisa jipya linakuja, lipo sasa. Dunia mpya inakuja, ipo sasa. Bwana anaandaa kanisa la mwisho kwa ajili ya unyakuo, anaokoa watu mbalimbali.
Wa rangi mbalimbali, kabila mbalimbali, dini mbalimbali.
Amen. Amen.
Anaandaa kanisa la mwisho ili kunyakua. Anasema ya kwamba sichukui kanisa ambalo legelege, nachukua kanisa ambalo liko strong, ili kwamba likiondoka kanisa dunia iseme kuna watu wameondoka hapa, kuna watu wameondoka hapa, walikuwa na msaada mkubwa kwetu, kuna watu hawapo. Hachukui sasa hivi, maana bado ni wanyonge, bado hatuna nguvu. Kanisa linachukua ushindi unakuja, ushindi unakuja. Shangilia, ushindi unakuja, ushindi uko njiani, ushindi unakuja, umeanza ushindi. Vishindo vya wakoma, majeshi ya Washami walikimbia. Hey, chakula kikapatikana kama nabii alivyotabiri siku ya jana. Aliyepinga aliona kwa macho, lakini akafa kwa kukanyagwa, maana anagombea msosi. Nabii alisema utaona kwa macho, hautakula. Alifikiri mzaha, alipoona kweli akakwenda, nimeona kweli, lakini anagombea msosi chini, watu wamekanyaga, wanaendelea kupita, akafa. Sawa sawa na neno la nabii Elisha. Wakati Mungu anaongea jambo, anafanya jambo jipya, anataka uonekane utukufu wake uonekane juu, anazungumzaga pakiwa paeleweki, anazungumzaga pakiwa pagumu sana, anazungumzaga pakiwa pana shida. Wakati watu hawaoni mwelekeo, hawajui kusini iko wapi, kaskazini iko wapi, mashariki iko wapi, magharibi iko wapi, hawaelewi kipi ni kipi. Mungu anataka mambo kama hayo, mazingira kama hayo, ili atoe utukufu wake. Haleluya! Ili atoe utukufu wake. Nakwambia mtu wa Mungu, amini Mungu aliye hai, amini Mungu asemaye na watu wake. Haya mambo yote tuyasemayo yatatimizwa hakika, nasi tutayaona kwa macho na masikio yetu, tutasikia kwa dhati kabisa, bila mlolongo na mgo, bila shida. Yaani tutayasikia na kuyaona kwa macho, hakuna kupinga. Haya ndiyo niyasemayo, ndivyo yalivyo. Bwana amenena, nami nayaachilia watu wasikie, maana ndivyo ilivyo. Mungu anakwenda kujenga heshima nyingine tena. Watu wa mataifa watamtukuza Mungu wenu, hata kama hawamfuati Mungu wenu. Nasema lakini hawa kuna jambo mtushinda hawa, lakini hawa kuna kitu wanacho hawa cha ziada, hawa sio bure. Hawa jamaa wakisema jambo linakuwa ni kweli. Hapa kuna jambo aliko sawa sawa. Wanajua hawa watu sio wa kawaida. Watu wa Mungu, Mungu weka mkono kwa watu wake. Wakiwindwa kama kuku, kama njiwa, kama sungura, kama chochote, lakini Bwana akisema huyu haguswi, haguswi. Humficha na mbawa zake, kama tai afichavyo vifaranga vyake kwa mbawa zake. Mungu aliye hai. Haleluya. Sijui mwenzangu kama unasikia kitu. Sijui kama roho yako inasikia kitu. Yesu alisema Mungu ni roho, na wao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu hutafuta watu kama hao ili wamwabudu. Pale mwisho ulisikia akasema nitaweka kicho changu. Kicho changu. Neno unajua maana ya kicho? Ni swala la kiibada la imani. Ni swala la watu kumwelekea Mungu wao bila kuchoka. Yaani hakuna kitu cha kuwafanya wakate tamaa. Wanamsikia na kumwamini Mungu wao. Mungu anapa moyo wa ibada ulioondoka. Ndio pale mwisho alimalizia vile uliposoma pale, ndio pale alimalizia vile. Huyu Mungu aliye hai. Malizia andiko angalau, hata si nisemeje. Lakini isome tu. Isome tu. Isome Ibrania 9:15 mpaka 17, afuruke isome 20 mstari.
Isome tu Waebrania 9:15 mpaka 17 na 20 pale. Isome hiyo. Tuko hapa kukuchambulia Mungu aliyesema. Najua Mungu akisema na watu, yule aliyesema naye anaelewa sana kuliko wewe ambaye hajasema na wewe. Kwa wewe mwingine unapaswa kusikiliza yule Mungu aliwasemesha, aliwaambia, alimaanisha vitu gani sana. Maana ni kama vile mbona kama ni fumbo. Mwaka wa Agano Jipya mbona ni fumbo? Kumbe kuna vitu viko full package. Humo kuna kila kitu. Kila pahali kamanda. Kuna kitu ulitarajia mahali. Hicho kitu lazima, sio ombi, sio nadhani, sio nafikiri, no, lazima kitokee. Kwa sababu ni mwaka wa Agano Jipya.
Amen.
Nisomee hiyo. Inasemaje?
Na kwa sababu hii ni mjumbe wa Agano Jipya.
Ndio.
Ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza.
Huyo ni Yesu anazungumzwa hapo, ehe.
Hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele.
Unasikia? Kuna mauti ilifanyika wakati wa agano la nini? La kwanza. Niliwahi kuwafundisha hapo. Nami niseme hili jambo halijarekodiwa hata siku moja, na nataka nirekodiwe hapa leo. Ya kwamba wakati Musa akifanya agano kwa ajili ya Wayahudi ili Mungu atembee nao kwa jinsi ya Torati, wakati imekwisha andikwa, Musa anashuka kutoka mlimani, watu 3,000 walikufa siku ile. Mungu alimaliza watu 3,000 waliuawa. Kwa nini? Waliabudu miungu migeni, walichonga ndama kupitia Haruni, walimshawishi Haruni akatengeneza ndama kwa ajili yao, wakaanza kuzunguka kiabudu. Kumbuka wengine walikuwa wakiwatazama wanaona hii issue sio ya kweli, wametulia pembeni wanaangalia hivi. Wengine wanaendelea kusherehekea, wanamuita yule ndama ni Mungu wao watu wa Misri. Mungu alikasirika, anaambia Musa, angalia watu wako wamechafua nafsi zao, wamenajisi jina langu, nenda ukawaone. Akawaona kweli, akavunja ndama yule kupitia mbao mbili, yale mawe yaliyoandika Mungu, akavunja, akachoma choma. Kisha watu 3,000 walikufa wote. Ninazungumza hapa wakati wa agano lile la kwanza lilifanyika, liliingia na mauti, maana watu walikufa. Lakini mjumbe wa agano jipya ambaye ni Yesu Kristo alikuja kama mjumbe, akaishi agano la kale. Yesu Kristo alipoondoka akaacha mitume wake, kanisa la kwanza la mitume. Hii ndio kanisa lilianza kuishi maisha ya agano jipya. Kimsingi agano jipya lilianza wakati wa matendo ya mitume, ndio lilianza pale kuishi. Na ndio naona siku ile ile ya Pentecoste, siku ya 50, ndio siku ambayo Roho wa Mungu ameshuka juu yao, kumiminwa juu yao, akajaa juu ya watu 120 wakiwa pale gorofani, wakazungumza kwa lugha nyingine mbalimbali ambazo Roho wa Mungu alijenga kuwatamkisha. Na siku hiyo ndio watu 3,000 waliokolewa kwa mkono wa Paulo alipohubiri. Nini? Agano huvunja agano. Agano la kwanza kwa Musa liliingiwa kwa kuuawa watu 3,000. Agano jipya liliingia kwa kuanza kuokoa watu 3,000 baada ya Roho Mungu mjumbe aliyekaa kumwakilisha Yesu akaingia ndani yao akaokoa nafsi 3,000. Hakuangamiza nafsi, aliziokoa. Agano huvunja agano. Nimekueleza maagano yote. Sikiliza, kuna maagano magumu yameingiwa katika maeneo mbalimbali ya duniani, kwenye maikulu mbalimbali. Naongea hivyo na maana yangu yako maagano, lakini sikia, katika roho Bwana anasema yanaanguka, yanavunjika vunjika hayo maagano yaliyokaliwa na wale wafalme na wale watawala, kila mji, kila nchi na kila mahali yanaanguka. Nisemapo hapa napoongea sasa hivi, napoongea saa hizi, yanatikiswa, kuta zinaanguka kule, wanachanganyana, hawaelewani sasa hivi, hawaelewani. Nasema tena, Hawaelewani. Maana shetani hawezi kumtoa shetani mwenzake. Ufalme ukifitinika wenyewe kwa wenyewe hauwezi kusimama, asema Yesu. Nami nakwambia wanachanganyana sasa hivi, watu wa giza wanaanguka. Mungu anakwenda kutawala. Mungu anakwenda kutawala. Ninajua kila kizazi matomaso wapo. Tomaso wa kwanza yeye walikuwepo watu wengine nyuma, na miaka ienda hivyo hivyo hivyo. Wakina Kora walikuwepo wakati wa Musa. Yaani mambo ni mengi yako hivyo. Na mimi najua hata sasa hivi tunao humu ndani, wala haina shida, lakini ngoja kwanza macho yako yaone, masikio yako yasikie, ndio useme hakika nimeona, useme nimeamini kweli. Hata kuna wengine ambao waliamini Yesu baada ya kuwa amekufa msalabani, giza totoro, wakasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu baada ya tukio la giza. Lakini ngoja nikwambie, kuna wale ambao walimwamini Yesu kabla hajauawa, walimwamini Yesu akiwa anatembea na wao, walimwamini Yesu akiwa anakula chakula na wao, walimwamini kabla hawajaona akiuawa, kabla waliona. Lakini kuna wengine ambao waliamini baada ya kufa, wengine wakaamini baada ya kufufuka kwake, wengine wakaamini siku anapaa mlima Mzeituni anakwenda mbinguni, wakaamini. Kwa hiyo hii ni process tu. Najua kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana portion yake ya kumtukuza Mungu na kumwamini Mungu. Utaamini Mungu tu kwa wakati wake uliokusudiwa, utamwamini Mungu tu. Wengine kwa kuona, kwa kusikia, na kila mmoja kwa nafasi yake. Hakika wataona, hakika wataamini, hakika wataelewa, hakika watajua Mungu wetu ni Mungu moto ulao, ndiye aliyeumba mbingu na nchi, anatawala milele. Soma.
Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
Ndiyo, lazima iwepo mauti aliyelifanya. Ndiyo, kwa maana
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotokea kufa kwa mtu.
unasikia, kila agano la urithi lina nguvu baada ya kutokea alipokufa mtu.
Kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya.
Ndiyo.
20. Akisema, hii ni damu ya agano mliloamriwa na Mungu.
Unasikia?
Amen.
Mwisho aliwaambia hii ni damu ya agano. Yesu ili aende msalabani aliwaita mitume wote na wanafunzi wake, akaandaa meza ya mwisho, waita meza ya Bwana. Akaandaa meza ya mwisho. Kama sikilizeni, huu ni mzao wa mzabibu, hii juisi mnaiona hapa, na huu ni mkate ni wa ngano. Akawaambia sasa sikilizeni, leo mtakunywa na kula si kama mazoea. Anawaambia naandaa mauti yangu. Anasema huu mzabibu itakuwa ni ishara ya damu yangu, itasimama kwa niaba ya damu yangu, na mkate huu kwa niaba ya mwili wangu. Anaambia maanake nikishabariki tayari nakuwa nimeshaweka uambukizo. Ile juisi ya zabibu itakuwa ni damu yangu, anawaambia, na ule mkate utakuwa mwili wangu mimi. Anasema nyweni wote hiki, damu yangu ya agano. Kwa ajili gani? Ya ondoleo la dhambi kwa watu wengi, na huu ni mwili wangu, kuleni kwa ajili ya uzima. Maanake mtu akila mimi mwili wangu, mimi nitakaa ndani yake na ndani yangu, atakuwa na uzima. Maana yake nini? Ni Kristo ataishi ndani yako, sio wewe unaishi, ni Kristo anaishi. Ukitembea kule watu wanamwona Yesu anatembea ndani ya Joram. Ona, huyu ni Yesu anatembea. Mhubiri mmoja alishafariki, anaitwa Bonnke. Mnamfahamu Reinhard Bonnke? Anasema alienda pahali kwenye duka la muhindi mmoja. Muhindi anauzia misukule, anauza na misukule ndani. Bonnke amefika pale, Bonnke anaona kuna vitu ambavyo sio sawa sawa. Sasa watu wananunua pale vitu, wale wahindi wanachukua pesa za watu wengine, Bonnke hawachukui hela yake. Muhindi mmoja akamwambia, anamwambia hivi, anamwambia Bonnke, wewe huyu atoke, wewe huyu namuona Yesu ndani yake, huyu ana Yesu.
Anamwambia bonke, namwona huyu ana Yesu, huyu atoke. Huyu ana Yesu atoke. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, nitakaa ndani yake naye ndani yangu. Ngoja nikwambie, usidhani jambo dogo shetani kupingana na jambo hili la damu na mwili wa Yesu. Anajua kwa nini apinge, anajua kwa nini msifanye. Na unisikilize, na unisikilize. Wiki ijayo kuna maombi nitaweka siku 3, tutafunga na kuomba hapa wiki ijayo. Baada ya maombi yale tutamega mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu ili kazi ianze. Ndani ya watu aonekane Yesu, sio unaishi wewe au anaishi Yesu. Kitembea pahali watu wasikie vishindo kama vyenye ukoma wanne, wasikie tu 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 kwenye ofisi yako tu tu, ile miungu inasema hey, kuna shida gani tena? Hey! Wanapotea, wanakimbia kwa ajili yako. Kuna maelfu ya majini, mashetani mtaani, kwenye barabara, njia panda, yanakukimbiaga wewe hujai kuona kwa macho. Mungu akufunulia macho, ndio maana hujajua. Ila wewe hujui, wanakukimbiaga hivi. Wanazingira barabara, watu wakiingia waingie na nini, wakipita barabarani waingie, lakini wakikuona wewe barabara inaachiliwa inakuwa nyeupe. Kwa nini? Puh, puh. Jitu la mbinguni linatembea. Malaika wa Bwana wako pembeni yako. Wanasema huyu mtu sio wa kawaida. Nini? Tumpishe kwanza apite. Wanasema huyu ni mwenye nguvu, mwacheni apite. Tusubiri wengine, tumwache huyu aende. Wananyosha nini? Mikono. Wakorinto, fungua hiyo Wakorinto 2, Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Nafikiri hiyo la mwisho la andiko. Hiyo la mwisho. La mwisho. Korinto wa pili sura ya 3:6 inasemaje?
Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya.
Wa agano jipya.
Si wa andiko, bali wa Roho.
si wa andiko, Bali wa Roho.
Kwa maana huua, bali Roho huisha.
andiko andiko huua, Roho kazi yake ni kufufua.
Amen.
Inauisha. Ulikuwa una Mungu, ulikuwa umekufa. Ulikuwa una Mungu, ulikuwa mtu mateka. Ulikuwa mtu mtumwa fulani. Lakini kwa Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yako umehuishwa, umekuwa mtu mwingine. Sio yule mtu wa zamani aliyenyongwa na kuteswa na machawi na wachawi. Umekuwa mtu mwingine. Haya. Andiko la mwisho malizia tu hilo Kutoka 2:24 ambalo tulianzia siku ile ya kwanza. Malizia hilo, tusimalize leo mambo, muda umetukimbia sana. 2:24 Kutoka, andiko lilikuwa la msingi siku ya kwanza. Tukumbuke agano kuu la kwanza Mungu alifanya na watu gani? Nisomee 2:24 Kutoka inasemaje?
Mungu akasikia kuugua kwao.
Akasikia Mungu kuugua kwa Wayahudi.
Mungu akakumbuka agano lake.
Akakumbuka agano lake
alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo.
Ndio.
Amen.
Mnasikia habari hiyo? Aliposikia kuugua kwao, kilio chao, mateso yao, misiba yao, watu wao wameuawa, watu wao wameuliwa, ndugu zao wamenyongwa, ndugu zao hawaonekani. Walipolia kwa Bwana, alikumbuka agano lake. Nasi tuko hapa, niliwaambia Alhamisi, tumejenga msingi wa agano siku ya tarehe 1. Na leo ni jambo endelevu la kuweka msingi wa agano ili kusudi Bwana akumbuke ili agano. Asiwepo tena mtu wa kuwatesa. Asiwepo mtu wa kuwatesa, kuwaumiza na kuharibia.
Ili Bwana atete nao wale wanaoteta na wewe, ili Bwana ashughulikie wale ambao wanashughulikia maisha yako. Bwana ashughulike nao. Nani yuko tayari kumwona Mungu akithibitisha alilosema kwenye agano lake? Wengine hawako tayari. Sio unaona, sio geuka macho, geuka macho hivi utaona kuna watu hawako tayari. Geuka macho yako, angalia angalia, tutaona tu kuna watu hawako tayari kabisa. Hawako nini? Au usimshtue mtu. Usishtue mtu Zawadi, acha. Zawadi nafuata kuambia inua mkono, inua mkono. Nimesema walio tayari wa kuona Bwana anashughulika na kuthibitisha agano lake, onyesha mikono juu, wakanyosha mikono juu. Sasa ambao hajanyosha maana yake kwamba yeye hayuko tayari. Kwa hiyo yuko tayari kushughulikiwa yeye mwenyewe, ndio maana yake. Shusha. Haya, mkono wako mmoja, sema Bwana Yesu. Simama juu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninasema asante kwa uaminifu wako. Asante Yesu Kristo kwa kunifanya kuwa miongoni mwa wale walioingia kwenye agano jipya la mwaka 2026. Bwana, nakuomba nami nione kwa macho yangu, kwa masikio yangu nisikie yale uliyosema na watumishi wako, ulioongelesha wewe mwenyewe, ya kwamba utayatenda na ya kwamba yatatimizwa. Naam Bwana, niko tayari kuyaona yakitimizwa. Jina lako litukuzwe kanisani kwetu, Tanzania yetu, Afrika yetu, dunia yetu, kila pahali jina lako litukuzwe na mapenzi yako yatimizwe kuanzia leo hii. E Bwana, ninakushukuru kwa upendeleo wako juu yangu mimi. Ninakushukuru kwa kunipenda, kwa kunijali. Ninasema asante, umenipigania Bwana. Nasema asante, umenikumbuka. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,